Na kwa story kamili, Bright amestep in kwenye refresh ya Wasafi TV, na miongoni mwa vitu au story ambazo zinazungumzwa sana kitaani kuhusiana na Bright ni kwamba ndugu yetu bwana, kumbe siku za nyuma alikuwa anasaidiwa kulipiwa kodi mbalimbali ikiwemo kodi ya pango na mrembo mmoja hivi ambaye alikuwa naye. Sasa inasemekana kwamba mrembo huyo hayupo naye tena, na back then alikuwa akiishi Sinza, ila sasa hivi amehamia Tabata ambapo anajihudumia yeye mwenyewe Bright, kwa sababu it seems like sasa hivi ana uwezo wa kifedha wa kujihudumia yeye mwenyewe. Na hizi ni story ambazo zipo kitaani kuhusiana na Bright kulelewa and stuff like that. Kupitia Refresh ya Wasafi TV tumepata nafasi ya kuzungumza naye na ana majibu yote kuhusiana na maswali yako.
Mpenzi gani? Mimi sijawahi kukaa kwenye media au watu wa mashabiki zangu hawajawahi kusikia kwamba mimi naishi hivyo. Nilikuwa kwenye management, sasa hivi still Bright anapambana yeye mwenyewe. Na hata nilivyokuwa kwenye management Bright alikuwa analima, anafanya biashara ndogo ndogo ingawa hazikuwa kwenye ukubwa huo. Sasa hivi Bright ni mkubwa, kwa hata anachokifanya kinaonekana, ndio maana hata jina langu nalitumia ipasavyo ili nipate pesa kupitia hili jina la Bright. Ndio maana unakuta Bright anajiongeza. Bright anauza mayai, Bright analima, Bright ana studio ya audio. Kwa hiyo hivyo vyote ni kufanya maendeleo au kufanya, yani kuwa na tamaa ya maendeleo. Kwa hiyo issue kubwa ndio hiyo kwenye muziki wangu. Sijawahi kuchangiana na mtu kwenye swala la maisha yangu ya kodi au maisha yangu mengine. Kwa hiyo Bright ni mtu mwenyewe ambaye anaungaunga, kinachowezekana kinafanyika. Ndio maana hata hapa nimetoka Kijitonyama kuja huku Tabata. Tabata sasa hivi ndio watu wengi wanakuwa, na pia kuna utulivu mkubwa, nyumba mpya. Unajua Sinza Sinza Kinondoni kule pesa nyingi, afu nyumba za zamani. Kwa hiyo mimi nikasema ngoja nije hapa Tabata, hapa ni karibu tu, bima hapa, si unajua tena dakika 2 tu Mikocheni wapi unafika.
Mimi najua baba sio kwa kupenda, ni matatizo. Kuja Tabata ni matatizo.
Ujue
Watoto mnapenda kukaa karibu na jiji.
hapana, mimi sasa hivi sio mtu wa hivyo yani. Mimi nahitaji kupata sehemu ambayo itanipa utulivu kiakili. Nafikiria vitu vingi. Nashukuru Watanzania wanazidi kusupport mziki wangu na mimi mwenyewe napambana ili kuweza kutetea nafasi yangu. Kwa hiyo inabidi niwaze nje ya box. Mziki ni mgumu sana, watu wana compete na ushindani ni mkubwa. Kwa hiyo inabidi na mimi nipate akili kubwa ya kuweza kuwa kwenye nafasi yangu na kuongeza gia. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nimekiangalia na kuja Tabata kupata nafasi kubwa. Unajua kule nyumba zetu yani nyumba bei kubwa afu chumba kimoja afu vyumba viwili, yani vyumba viwili kama chumba kimoja. Kwa hiyo nikasema ngoja nihame Kijitonyama nije Tabata, nimepata nafasi kubwa ambayo pia kuna studio huku. Sijawahi kufanya donation na mwanamke yoyote kwenye maisha yangu ya kuchangia kitu chochote. Labda kwenye mahusiano unajua tunakuaga na watu, lakini sio kuingia kabisa yani front, kwa sababu sijaoa mimi na si kwa kusema nimetoa pete ya uchumba, si nimetoa kibarua, si nini na nini, vitu kama hivyo hakuna. Kwa hiyo Bright yule yule, Bright ataendelea kufanya kazi, Watanzania wanamsupport, mimi naendelea kufanya kazi na media zote mnasupport, tuendelee kufanya mziki mzuri. Hicho ndio kitu ambacho kinafanya Bright aishi na mnamsaidia kusaidia familia zake, vitu kama hivyo.